Level sisi na wao.
Ipi? Ah, wale walitufunga sisi juzi level sana sisi.
Ah, wale sio kabisa.
Sasa kila siku tunacheza na makao. Hiyo AFCON inakuja hapa ndo makao, tunacheza na makao. Kama wanaenda kupambana kwa ajili ya taifa. Unaona kama wanaenda kupambana kwa ajili ya sifa zao wenyewe binafsi. Wachezaji wanacheza Taifa Stars, wanafikiria wenzao kwa Zanzibar mapumzikoni. Hapa itakuwa ni kweli.
Kwanza wamewekaje pale juu?
Front page kubwa, Stars anza basa bara gani makao. Zimetoka na zilipaswa waliopewa adhabu wazitumikie, ingawa wakati zinatungwa hizi kanuni sijui ya viongozi wa hivi vilabu wanakuwa kwa usingizini, sijui wanakuwa promotion yote, promotion ya biashara, mchezo wa mpira wa miguu ni matokeo uwanjani na kuchukua mataji, ndio promotion namba moja katika watu ambao wanapaswa kushukuru Mungu msimu ni Jayrutty.
Cha nini?
Sasa hivi eti anataka kadi,
Wanataka kadi za wanachama.
kadi za sino mamluki kibao kina Manara Yanga wanazo huko. Semaje?
Tunaanzia wapi kwanza?
Na kwanza kabla ya kwanza, umeona jana watu wanataka kadi huko, umesikia?
Nimeiona ndugu zangu kabisa pale bondeni ile.
Hataki ubingwa, hataki ubingwa. Ile siku ambayo waziri anapokea ile bendera pale Morocco ya AFCON, usiku mzima sijalala.
Kwa nini?
Nikawa nafikiria sisi tunapeleka timu gani sasa? Mpaka sasa hivi anachotufanya Simba na Simba kina Nabii Meja wanatusakizia tu Simba mwenzenu, mwenzenu.
Kadi hizo hizo, kadi hizo hizo wanazopigania wao.
Tunamkata, tulibugi pale. Ikiwa hii sio mara ya kwanza, kumbuka uje Djigui Diarra kuchangia. Mimi nakukumbusha, wewe unajisahau. Au umesahau?
Kumbe kuna nyingine tena.
Si tumecheza dhidi ya Simba tupiga fainali laki tatu.
Bado hakijakauka.
Tutumbue usawa. Mimi naanza kutumbua usawa, naanza kwenye vichwa vya wachezaji kwa sababu inaonekana ndio kuna jipu kubwa. Wanatuangusha sana.
Wachezaji.
Kabisa. Taifa Stars bwana, ushindi wao ni kama kukamata kumba kwenye bwawa lililokauka.
Kumbe ndo nini?
Na kiungo Senegal inacheza pale Birmingham, ilikuwa inacheza nini pale hapa pale Newcastle. Ndio ile ndio Kevin Nash akacheza na yule. Wanataka kama ndugu yangu jana wamekichukua wale Wanyasa wale wameondoka nacho jana. Sisi tumebeba medali ya ushindi wa tatu, takataka zingetupa kabisa ile.
Zile
Ujinga mtupu. Eti Gamondi bado anaenda kuvaa medali ya mshindi wa tatu Rwanda kwenye kitu na
Sura Makonde pekee anakuambia kwamba bila Mkapa TRA isingekuwepo. Shwari?
Swali. Ingewezekana kuwepo ila ingechelewa.
Ingechelewa, mawazo yangechelewa pia.
Na kama utakuwa hujatumia akili kwenye kutafakari, utaona wazo la mtu kama kitu chepesi sana kwa sababu style ishatoka. Ile kama kutunga ala kwenye nyimbo. Mpaka unasikia muziki unasikiliza wewe, kuna watu wamekaa kwa vichwa.
Na kuna watu wamekaa wakaumiza vichwa, ile biti ikaiva.
Ndio usanii wenyewe. Wewe ukitaka kujua bana, kuna rais hapa alipita anaitwa Mkapa, usipate tabu. Nyanyua macho yako juu tu, angalia jengo refu kuliko lote Tanzania utapata jibu.
Hilo hapo.
Basi.
Alafu baada ya hapo
Wapo wengine wamefanya mambo mengi lakini Benjamin Mkapa unapata jibu.
unaenda zako pale unaangalia Stadio di Benjamin ile pale.
Sisi kwamba sisi udhaifu wetu wa Makonde ni kitu kimoja tu, tuna mahaba sana. Ndio maana leo mtu ka challenge mbili kakataliwa, baadaye karudi tena.
Mnapenda
Kabla jingine upate, hiyo ni Makonde tukupenda huko.
Makonde peke yake ndio anaweza.
Ukitaka kujua hilo nenda kwa Kweze Benjamin Mkapa Tanga utapata jibu. Tuendelee bana huko na kama samaki kwenye bahari tena huko.
Jana kafahamu mtu goli 6 Mkapa.
Taifa Stars. Taifa Stars bwana, ushindi wao ni kama kukamata kumba kwenye bwawa lililokauka.
Kumba ndo nini?
Kumba wajui.
Ndo nini?
Kumba samaki wanapatikana kwenye mabwawa wale. Hasa bwawa likishakauka ukamata kazi. Si unatenga tu una kikapu.
Unaokota.
Hata mwanangu mimi hata naokota samaki hao. Ndio Taifa Stars, kwa sababu ukiwaambia wamfunge Kameruni wanasema bado. Sasa sijui bado nini sio. Ukiwaambia mfunge Senegal wanakwambia sisi bado. Bado nini sasa? Hebu atupe majibu.
Level sisi na wao.
Ipi? Wale walitufunga sisi juzi level sana sisi.
Ah, wale sio kabisa.
Sasa kila siku tunacheza na makao. Hiyo AFCON inakuja hapa ndo makao, tunacheza na makao.
Makao aje hapa.
Sasa wanakuja hapa nani? Kama wale wajuzi tu wamepana viande vile vile na wale. Kwa sababu uchumi wao kokoto za kujengea nyumba.
Ndio.
Wametufunga goli moja bila. Sasa mbona sasa tumfungi Senegal? Si mbona tumfungi Senegal?
Tumuokote na sisi siku moja.
Wao kila siku bado. Kwanza tunawaambia wachezaji wetu, kuna daraja si ambalo tunatamani kufika na sisi tunaamini wao wanao nafasi ya kutufikisha. Sasa haya mambo ya kusubiria sifa kwenye mechi kama zile za kukamata kumba kwenye bahari ndio hatutaki. Huwezi kujisikia mpambana na mamba kwenye jangwa. Kama mimi kiboko ni mamba, mambo kuna wapi yuko jangwani? Sasa jangwani maana utakuwa tayari kishazofika.
Mama mwenyewe ashadhoofika
Tuambie umemua mamba mtoni ndio tutakatupigie Senegal, tupigie Kongo, Afrika, lakini hao wote ukienda kucheza nao wanatokota sisi tu.
kwenye maeneo yake.
Sasa sisi bado mpaka lini? Tusiendelee kujisifia kwa kidonda kilichokeka gamba juu wakati ndani kina maunyevunyevu.
Bado hakijakauka
Tutumbue usawa. Mimi naanza kutumbua usawa, naanza kwenye vichwa vya wachezaji kwa sababu inaonekana ndio kuna jipu kubwa. Wanatuangusha sana kabisa.
wachezaji.
Yani hauoni kama wanaenda kupambana kwa ajili ya taifa. Unaona kama wanaenda kupambana kwa ajili ya sifa zao wenyewe binafsi. Wachezaji wanacheza Taifa Stars, wanafikiria wenzao kwa Zanzibar mapumzikoni, wanaona faidi. Hapo napata mafanikio.
Yaani kwamba hao walioko Taifa Stars wana
Wanaonea wivu wao kwa mapumzikoni wenzao. Yaani mtu kutoa Taifa Stars kwake sio, yani sio moja kati ya sehemu ya majeshi yake yeye kwenye moyo.
inamuuma kwani kaitwa?
Yaani yeye anaona kama anaenda tu kwa sababu ndo kaambiwa aende, anaogopa nyumbani ataulizwa kwa nini umekataa kwenda. Lakini kwenye moyo wake kabisa kupigania timu hamna. Wote wewe hivi mimi nataka kuuliza Chagamba. Sisi kuna timu zetu zimecheza na Wydad, timu zimecheza na Express hapa, watu wamecheza na Ali, Farabati.
Farabati.
Hebu angalia wachezaji wako kwenye zile timu, alafu angalia kwa timu ya taifa utapata majibu. Kwa hiyo kwa timu ya taifa tayari kwenye vichwa vyako kuna majibu. Sasa nyinyi kila siku mmekaa kaza kwa puliza juu tu. Kutumbua mtaki. Mnaogopa wachezaji ataoneni wabaya. Sasa tena baya taifa kila siku itakuwa bado bado. Mimi ile siku ambayo waziri anapokea bendera pale Morocco ya AFCON, usiku mzima sijalala.
Kwa nini?
Nikawa nafikiria sisi tunapeleka timu gani sasa? Wewe mpaka leo nikukuuliza wewe Taifa Stars inapeleka AFCON 2027 timu gani? Ndio ile cheza na Makao ile.
Ile ya Makao ya jana. Au ya
Senegal anataka tena yale yanatokea kule Morocco asitokee tena. Katupandisha vijana karibu 6 kutoka under 20. Kasogeza kwa kina Sadio Mane pale. Pamasia. Wote hao wengine wanacheza Ulaya wana ofa huko. Wanasubiri dirisha lifunguliwe tu aende. Alafu wewe ndio timu yetu ndio ile cheza na Makao jana. Taifa Stars ukifunga timu kama zile mtu anasema hapa hata mimi nafunga, mfunge Senegal hata kama goli boko. Mtu aweze kusema mimi nafunga hapa. Lakini sio wale Makao.
Au ukimaanisha kwamba ukiangalia kwa kiwango kile pale.
Kwa kiwango kile mpaka Mwamnyeto anapiga chenga. Watu watatu wanabuza kwenye box Mwamnyeto. Anasema Bakari kachukua watu watatu jana.
Kwa Bakari hastahili kuchukua watu watatu.
Yaani tunakaa hapa tujali Taifa Stars tuwapongeze kwa kumfunga Makao. Kikombe cha Rwanda watu waliokuwa juu kabisa ni wa 208 na bado tumeshindwa kukichukua. Wamekichukua wale Wanyasa wale wameondoka nacho jana. Sisi tumebeba medali ya ushindi wa tatu, takataka zingetupa kabisa ile.
Sisi hastahili
Ujinga mtupu. Eti Gamondi bado anaenda kuvaa medali ya mshindi wa tatu Rwanda kwenye tournament kidogo kidogo kilichoandaa. Yaani Taifa Stars ndio janti pa. Tumeshinda kuchukua.
Hatujastahili yani kuwa mshindi wa tatu.
Hatukustahili hata kucheza mashindano yenye Simba kutia aibu tu. Sasa wale tufunga juzi ya timu ile.
Wale wajuzi wale.
Wao wanajifanya wanajiita ufahamu. Wewe unaogopa washikaji utaenda kuomba interview baada ya mechi ya Simba na Yanga atakunyima.
Ila ndugu yangu. Mimi sina ninaenda namuogopa.
Mimi wale msaada wao mkubwa ninaohitaji washinde mechi uwanjani pate furaha. Hakuna msaada mwingine wote ninaohitaji.
Ile timu ambayo mara mwisho imeshinda 2024.
Sasa michezo namba 38.
2024. Haina ushindi.
Michezo 38 wamecheza haina ushindi. Sasa watu tunaambia uchumi wao ni mawe ya yani kokoto za kujengea nyumba. Wewe una migodi ya dhahabu hapa, una sijui makaa ya mawe, una mabahari na mani. Wao hawana vitu hivyo sasa.
Alimasi zipo hapa hapa.
Almasi, si zinki, si kuna madini mengine JPM alikuwa anataja Afrika yangu mpaka unashangaa madini yanapatikana wapi?
Mlima Kilimanjaro kwa hapa. Yako hapa hapa.
Yako hapa Tanzania. Kuna sehemu zingine kuna mtu anawasha maji kibiriti kwenye maji imewaka moto, migesi. Unasemaje? Maana ile gesi ya Mtwara unajua unaambia wingi wake kama bahari ya Hindi yote. Sasa unaambia kitu asilia. Wewe unajua kitu asili kama unavyoona ardhi unavyokanyaga, hii ardhi ni asilia, hakuna mtu.
Yaani ipo.
Sasa wanasemaje? Bado tunaenda kufungwa na timu eti na yenyewe uchumi wake ni makaa ya kujengea nyumba, hizo kokoto zile za kugonga pale kawe.
Nani aliyekwambia kwamba wale uchumi wao kokoto?
Hasa na uchumi gani? Uchumi wao ndio huo unaambia kuvuta kokoto za kwenda kujengea. Ndio uchumi wao. Sasa si kila siku bado bado, alafu hadi viongozi kuwauliza eti wanasimamia ile timu, wenyewe wanajiona bado.
We.
Ondokeni madarakani basi, imekushindeni. Sasa bado nini sasa? Na ile AFCON kama ndo ningekuwa mimi ningeita, yani kabla ya AFCON ningekuwa nishapeleka vijana hata Ufaransa wapi wapi waenda kakae kwanza wapiko. Lakini kwa kutegemea kina Kevin Nashon, maana sasa hivi hapa nimesikia kuna watu wanamwimba Kevin Nashon hapa. Mvunja kuni yule.
Mzee Masafi wa kwanza. Mzee Masafi wa kwanza.
Hivi Kevin Nashon ndio kampambanisha na ile kiungo wa Senegal inacheza pale Birmingham, ilikuwa inacheza nini pale hapa pale Newcastle. Ndio ile ndio Kevin Nashon akacheza na yule. Unataka kama ndugu yangu jana alivyotiwa miti ameke mafua. Lazima tutengeneze wachezaji.
Ndio.
Hii timu tukiendelea kuilea hivi, tukasifia gamba juu tukaogopa kutia maji ili gamba litoke donda kasafishwa. Kila siku itakuwa maumivu hivi hivi tu. Furaha zetu zitakuwa za kujidanganya wenyewe. Tumempiga Makao goli 6 jana. Magazeti imeandika ni ukubwa, unaharibu front page bwana. Si bora mweke Makawila tu, anamzungumzia Mkapa atakuwa na ukweli.
Kwani wamewekaje pale juu?
Front page kubwa, sasa anza basa bara gani Makao? Yana sasa hata vyombo vya magazeti yenyewe ni shida tupu sasa hivi rafiki.
Sasa anza balaa.
Yaanza Stars anza balaa. Sasa bara Makao. Mimi yani kila nikiangalia timu sasa najisikia vibaya sana. Kwa hiyo Taifa Stars tunawasi wachezaji wetu. Sisi tunawaamini na tunaamini wao wanaweza kufanya kitu. Ila kama ataendelea kutokuwa na uzalendo na hii timu, kila siku itakuwa hivi hivi. Yaani wewe ili ucheze mpira mpaka uweke bilioni.
Hamasa.
Mzalendo ukimwekea hamasa ni kama umempa rushwa tu. Mzalendo atakapoa hamasa. Wewe unapigania jeshi la nchi yako unataka hamasa. Unataka hamasa? Hamasa nini sasa?
Wakati wewe mzalendo.
Wewe kazi yako ndio hiyo, tumekupa kazi bana, sikiliza.
Na mzalendo.
Sisi kama nchi tunataka wewe ukafanye kazi. Wewe unataka mpaka tukupe hela. Yaani tukutengenezee tena wewe Kama ki corruption cha pembeni yake kama kirushwa tu. Sasa unalazimisha. Yaani unampushi mtu sio kama sasa hatutaki. Tunataka watu wanaitwa Taifa Stars kwanza wawe tayari kwenda kutumikia timu yetu.
Ndio.
Ipo michezo ambayo tunafungwa sisi tunawaambia hapa mmefungwa kweli, tunakubali. Lakini tunawaambia pia tumechoka ya mambo ya kusema bado bado. Right now tunahitaji Taifa Stars watu waende wakajitume tupate matokeo. Basi, yani hakuna kitu kingine. Wakishindwa kupata matokeo hatutakaa tunawasifia tena. Umecheza na Senegal, umecheza na Misri, tunasema sasa ni muda wetu, tunahitaji mshinde. Tushasubiri sana. Wewe nchi pata huru miaka 60 nao tunaambia tena bado bado nini? Mbona akicheza kwa tunaona akicheza na Express, akicheza na wapi tunaona pambana.
Unasubiri kitu gani? Sasa mle kuna mchanganyiko mle.
Ndio mkwambia kwenye mchanganyiko chukua watatu Yanga, wanne au wanne Yanga, wanne Simba, wanne Azam, wanakuwa ngapi?
Ah, unakuwa 11 tayari.
Wanakuwa ngapi? Ah, wewe unasema kwenye hizo timu upate watu wanne wanne ambao wanafanya vizuri kwenye hizo timu kwenye michezo ya kimataifa. Wanne upate. Wanne wanne kwenye kila timu upate.
Unapata.
Sasa mbona hatuwaoni kule kwenye Taifa Stars wanakuwa wapi?
Labda useme wapambana, lakini kupatikana hawa si wanakuwa sehemu tofauti.
Ongeeni ukweli, msiendelee kusifia fashion za sketi bwana. Hizo nguo za kike, eh?
Kwamba striker pale na Striker pale unamweka nani basi?
Clement Mzize.
Ah, wewe.
Mbona kwa huko anapambana? Kwa Yanga Afrika anapambana.
Anaumwa. Anaumwa.
Hata akipona kina sasa anachezaga vipi? Kwani ndo kwa wana kakauma muda wote hajacheza.
Sawa, ushachangia.
Nini?
Chango aliao.
Tumechangia, lakini ni kitu ambacho nafikiri kwa upande wangu mimi naona unazungumzia kumchangia Djigui Diarra. Of course tumechangia na sisi kama Yanga maana yake imekuwa kama mila na desturi yetu, ingawa kwa upande wangu mimi nafikiri linaweza likawa ni eneo ambalo wachezaji wakajiona wao ni zaidi ya timu, sababu Chagamba mimi napenda kila mmoja abebe majukumu yake. Unapobeba majukumu yako ndio unajifahamu wewe ni nani. Kwa hiyo nafikiri kumchangia mchezaji of course ni kitu ambacho tumekifanya, lakini inaweza pia ikawa ni kwenye miamko tu ya kumpenda mchezaji kwenye kupitiliza, lakini ukirudi kwenye professionalism maana yake unavyopewa adhabu ni sehemu ya kujifunza. Ila sasa inapokuja swala hizi timu mbili, ndio maana mara nyingi nakwambia ni kama imani za dini. Watu wanaona akipewa adhabu mchezaji wa Coast sawa, akipewa mchezaji wa Namungo sawa, likija jambo la mchezaji wa Simba na Yanga, kanuni hapa zimemkosea, hapa limemuonea. Yaani ukichukua adhabu ya kamata masaa 72 kama ni uonevu dhidi ya mchezaji, hata kaa ajifunze.
Utetezi unakuwa mwingi.
Kila siku ataona ni mtu. Kwa mimi, kwa mfano kwa mimi, kila nikifikiria aina mchango ambao tumeutoa kwenda kwa Djigui Diarra, of course ni mapenzi sawa, lakini ukienda kwenye upande wa pili najiuliza ni lini Djigui Diarra atathamini nidhamu yake ndani ya uwanja akiwa anajua nikifanya kosa adhabu itakuja kwangu. Nianze tena moja, umenielewa?
Anza tena moja.
Yaani wewe ili ujue thamani ya kuto kufanya makosa, thamani ya kufuata sheria na kanuni ni pale ambako ukivunja sheria na kanuni adhabu inakuja kwako. Wewe Chagamba usingejifunza kuacha vitu ambavyo sheria na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaki, kama hukumu zingekuwa zinaenda kwa baba yako.
Na lakini kwa sababu zinanikuta mimi kama mimi.
Lakini unajua saizi hapa nikimkosea Makawila hapa, nikipelekwa pale Kisutu pale ni mimi na nitakwenda kufungwa mimi kama nikutwa na hatia.
Ni mimi. Ndio.
Sasa hiyo inakufanya wewe uishi kwenye misingi ya sheria zilizopo ndani ya nchi. Sasa ikiwa hii sio mara ya kwanza, kumbuka ujue Djigui Diarra kuchangia. Mimi nakukumbusha, wewe unajisahau. Au umesahau?
Kumbe kuna nyingine tena.
Si ile tumecheza dhidi ya Simba alipiga faini 500,000. Alienda kushangilia kwenye mechi ya goli 5 Djigui Diarra, ilikuwa ni mechi ya goli 5. Ushasahau? Kuna mechi Diarra alikwenda kushangilia kwenye upande wa mashabiki wa Simba akapiga faini milioni 5.
Nimekupata sasa. Kwa hiyo mlitoa tena.
Kuna faini alilipiwa afisa habari wa Yanga ambayo yenyewe alipigwa ile na kamati ile masaa 72.
Hii naikumbuka. Ndio naikumbuka. Naikumbuka hii.
Umeona sasa hiyo? Sasa nini unakijenga kwenye kuwatolea watu pesa wakipigwa faini? Hebu niambie mtu mmoja ambaye katika wale wachezaji anayechangia faini ambayo inapigwa Young Africans. Ushakusikia mchezaji anatoa faini, Yanga amepigwa faini, mchezaji anachangia? Kwa nini hawachangii?
Sijawahi kusikia. Bado sijajua.
Yaani wao wachezaji wanaheshimu professional. Jambo la klabu ni la klabu, la mchezaji na mchezaji. Sisi ni kama tunajipendekeza kwa wachezaji na viongozi kwenye kuwalipia faini. Lakini wao mbona hawatoi faini kulipia Yanga?
Kwamba jambo likikuta Yanga kama Yanga, hayupo mchezaji ambaye anachangia pale kwamba jamani
Ni taasisi inalipa yenyewe. Taasisi yenyewe inalipa, sio hao tu. Hata saizi kamwe Yanga akipiga faini mimi sifikiri kama atatoa lake mfukoni. Yeye atatoka kwenye vyanzo vya mapato vya Yanga Afrika ndio italipa. Lakini sasa leo kama mimi nimecheza Yanga, nimepigwa faini ya milioni 2, nyinyi mmenichangia, mimi najifunza nini? Lakini nikitoa mshahara wangu ukapungua, akasema pesa hii juu milioni 4 ni nyingi. Laiti ningemtumia ndugu yangu mali huko, ningeweza kufanya kitu, lakini nimetoa mimi, next time ujue Sasa temper, yani kitu alichokifanya kwenye professional alionao Sio kitu sahihi.
lingekuwa jambo hili.
Mechi shaisha ujue. Filimbi ya mechi shakwisha. Maana yake kama unagomea maamuzi ya refarii, gomea mchezo kwa unaendelea, mechi shaisha sasa hakuna kitu kingine chochote ambacho utakitengeneza baada ya mchezo kuisha.
Utabadilisha kile ambacho
Pale ndio utakuta maplayer wanaziba fulani, wanaziba fulani, wanamaliza maneno. Nikukumbushe, unakumbuka mechi ya Barcelona na Chelsea nusu finali ya mechi 1-1. Goli la Thomas Andres Iniesta.
Ndio.
Michael Essien anapiga kamba ya maajabu pale.
Ndio.
Ile mechi ile ichukue ile mechi, iangalie matukio aliyokuwa anafanya, angalie John Terry jinsi alivyokuwa anapambana na Didier Drogba anavuta mashati kwenye box, maamuzi anasema tucheze. Alafu ichukue ile mechi sasa ilete hapa kwetu. Didier Drogba akapigwa adhabu na UEFA, ulisikia Chelsea ndani kachanga hela. Ile siku alikuwa hapambani, Drogba alikuwa hapambani Chelsea.
Kusikia Alikuwa anaipambania nembo ya Chelsea.
Lakini baada ya kupigwa fine watu wamemkumbusha bana, wewe Didier Drogba ni professional, humu ndani hujacheza peke yako, wamecheza kina Terry kina nani, mbona wote hajapigwa adhabu?
Alihusika yeye.
Kwa hiyo wewe ulipitiliza, ili libebe wewe mwenyewe, ili muda mwingine wewe ndo kajifunza. Kwa hiyo Djigui Diarra alipaswa kubeba adhabu mwenyewe ili iwe kama funzo, wakati mwingine aweze kutuliza tempa yake. Kwangu mimi kitendo cha mchezaji kumlipia ni kujiona yeye ni special kwenye timu kuliko wengine basi.
Basi.
Ya, kwa sababu siamini kama kila mchezaji analipiwa. Na hili ikitokea mchezaji wa Yanga amepigwa faini mwingine hajalipiwa, ndio niletee Mike nyumbani sasa, isije hapa.
Yani ikitokea mwingine.
Hapa. Hapa hapa Santos karibu, niletee nyumbani pale Mike. Kama kuna mtu hata muda asili yake akapigwa faini 500,000 afu kwenye grupu nisione michango. Wewe niletee Mike nyumbani.
Kwa mfano kama ndo Buba mnamchangia.
Naongelea mikroshini hata Buba Jameo. Mlingoti wa mashua nake pigwa adhabu apewe hela.
Nani ndo mlingoti wa mashua?
Si Buba sasa mchango wake si mdogo. Kama msindikizaji tu, begi kubwa. Msafiri kabeba kipochi kidogo dogo. Kwa hiyo kwangu mimi adhabu zimetoka na zilipaswa waliopewa adhabu wazitumikie, ingawa wakati zinatungwa hizi kanuni sijui ya viongozi wa hivi vilabu wanakuwa kwa usingizini, sijui wanakuwa sio haletewi.
Kwa nini?
Sasa inakuwaje shabiki anagombana jukwani, faini inapigwa klabu?
Hii shabiki si mali ya klabu au?
Kwani kati ya klabu na shabiki nani anapaswa kulinda mwenzie?
Shabiki
Sasa kwa nini kila mizigo tukie klabu tu? Haya mashabiki nayo itengenezwe mazingira, sababu majukwaa anafanya fujo tunaona.
utawapata wapi?
Nisikize basi kwanza. Sasa hivi na hii teknolojia imekuwa bana. Watu wanaonyesha makopo Mkapa tunaona anarushwa kwenye TV, tunaona analetwa hapa kabisa. Unaona kabisa huu mara moja au Masatu Kisumu. Wana sio wana sokoto hao.
Na hawaji tena uwanjani. Wakishaona mmewaona hawaji uwanjani.
Kwa bora asije kuliko kufanya vurugu. Timu imetoa sare, wametoa na mabomu. Mechi maarisha wametoa na mabomu. CAF wamepigwa faini ya milioni 50.
Piga faini yao.
Wamepiga faini wale nani wale? Wamepiga makofi wale timu gani faction sio. Sasa ina maana ni vitendo watu washazoea.
Ni tabia yao.
Fungia mechi hata 30 wasije uwanjani.
Ndio maana wanakwambia wanadili na klabu.
Kwa sababu wao sio special. Mtu shabiki special ni yule anayelinda amani kwenye mchezo. Shabiki hawezi kuwa special. Wewe mtu unamwona kabisa anabeba maji kwenye begi anaenda na uwanjani. Anabeba haja ndogo anaweka kwenye chupa. Alafu unataka eti unamlinda huyo mteja ili aje sababu unaipiga timu. Wakati anamliko anamuona kabisa huyu hapa anaosha makopo. Chukua alifungia michezo 30 40 wasije uwanjani. Uone kama akirudi atoka. Ndio maana kwamba kanuni zote wazoweka FIFA ni kanuni za kulinda mchezo wa mpira wa miguu. Zote tunazozoea na sheria na kanuni zake. Wanalinda mchezo wa mpira wa miguu. Umeona balaa lilokuja sasa hivi lile. Sekunde 3 jarusha na kwa huku mali.
Apewe mwenzako sasa.
Unacheleweshaje muda sasa kati yao? Ushashinda goli moja ndio unataka kuchelewesha muda. Ushaikwa mzigo ule kama hujarusha wewe unatembea kama vile biharusi anatoka chumbani, anaenda kwenye gari, ngoma inarushwa huku. Alafu ana huku akipewa sekunde moja ngoma isharushwa anashambulia. Na tukio la kurusha lina offside.
Kazi unayo.
Wenzako wanakufuta shati wewe sasa. Kwa hiyo FIFA kila siku wanakaa kuangalia mazingira gani ambayo yatafanya mchezo wa mpira uendelee kuvutia na at least vihaki viendelee. Afrika huko ndo kuna shida. Kwa sababu huku maamuzi yanafanyika kwa nafsi roho.
Na huku kuna shida.
Sio kwa kile kilichopo. Lakini kila siku wazungu wanajaribu kutengeneza mchezo sababu kuna viwanda vingi vinapatikana kwenye mchezo wa mpira. Leo mimi nachagamba hapa tumekaa ni kiwanda je tayari.
Ndio.
Kimezaliwa na nini kiwanda hiki?
Mpira
Kwa hiyo FIFA wanalenga sio tu kule mpaka huku kwenye mimi na wewe. Na ndio maana na kila siku wanakuja na kanuni ambazo zenyewe zinabadilishwa ili mradi mchezo wa mpira uendelee kuwa mzuri.
zinabadilishwa badilishwa kuboresha.
Kwa hiyo nafikiri watu wakipata adhabu walipe wenyewe, na mashabiki natapaswa sasa kuwa na nidhamu, na kama TFF wataliangalia, mimi nafikiri adhabu zao mara nyingi zimelenga kwenye kukusanya mapato kuliko kubadilisha kile ambacho of course, yani hatuwezi kukaa sisi miaka 10 kanuni zile zile tu, mashabiki wakifanya fujo sio asende uwanjani. Mbona wenzetu wanaweka sheria hizo? Unaona kuna vitu vinapungua. Wewe unaona Misri ya miaka 10 sana sasa hivi.
Tofauti.
Kwa hiyo yaliyopita.
Maisha yaliyopita Ah, tofauti.
Umeona mabadiliko kwa sababu gani? Nyundo zile za watu kutokuhudhuria viwanjani, kwa sababu shabiki hakuna kitu anachofaidi kama kwenda kushuhudia mchezo wa mpira uwanjani. Kwa hiyo ukimziwa sasa wenyewe wanahamasishana. Bana, tushakujua mara moja ndio unaita unakuja na machupa.
Ndio.
Hatutaki bwana. Usifanye hivi.
Utasababisha wote tu.
Utasababisha wote tukose kwenda kuangalia mpira. Lakini ukisema klabu atalipa tu. Yaani Simba misimu mitatu itapigwa faini zaidi hata milioni 200 inafika kwa ajili ya mashabiki.
Ya mashabiki hao hao.
Wewe unapiga hesabu hiyo milioni 10, ushasahau kule. Walipiga 130, si 100 na 160 kule.
Juzi tu. Si msimu jana eh?
Kafu. Msimu jana tu ule ambao ameingia nusu finali ile. Ndio timu ambayo imeingia finali kwa hasara. Kwa sababu hela kafu wote walikuwa wanachukua kafu wenyewe tena.
Wanailima juu kwa juu.
Maana kwenye ile kundi ilikuwa kama kundi la wauni. Maana timu tatu zimezuiliwa, tatu.
Huku kafungiwa, huku kafungiwa.
Sasa hii tabia inajijenga. Washaihamisha kule, sasa hivi wanaleta hapa. Wanazoea wenyewe kila siku wanapoteza mabomba machozi ya jeshi la polisi bila sababu. Haya dawa sio kuwapa faini, haya dawa wanatakiwa wazuiliwe kwenda uwanjani michezo hata 10.
Funga.
Fu bana usije ligi kuu. Mimi nakwambia Chagamba watakuwa maskari wenyewe. Wenyewe.
Watalindana wenyewe.
Haya unajua anajitoa fahamu, ndio maana anaweza kaangalia mechi anatoka nje na mpa mic, anakwambia mimi sitatoka kuangalia mechi. Sasa unasemaje?
Tunaanzia wapi kwanza?
Ah, kwanza kabla ya kwanza, umeona jana watu wanataka kadi huko, umesikia?
Nimeiona ndugu zangu kabisa pale bondeni.
Hataki ubingwa, hataki ubingwa.
Wanataka kadi.
Simba ndio timu inaongoza kubuni biashara, lakini ndio timu ambayo poor performance kwenye nini wanasema nini ile kwenye nini matangazo, yani ile promotion ya biashara hawaijui.
Unamaanisha nini?
Promotion yote, promotion ya biashara, mchezo wa mpira wa miguu ni matokeo uwanjani na kuchukua mataji. Ndio promotion namba 1. Katika watu ambao wanapaswa kushukuru Mungu msimu ni Jayrutty kuuza jezi.
Kwa nini?
Kwa sababu ameuza jezi kwenye timu ambayo haina promotion.
Yaani haina performance uwanjani.
Ndio promotion yenyewe hiyo, ndio maana yake.
Lakini kauza.
Wewe Chagamba unafuatia mchezo wa mpira. Hebu niambie United ya Ferguson sasa hivi hapa tulikuwa tunakuja jezi ngapi watu wamezivaa hapa?
Huenda tungekuwa wote tumevaa.
Sasa hivi watu wanaona kama kala moto hivi. Kwa ajili ya nini?
Promotion ya uwanjani haipo.
Sasa wewe leo Yanga inakuzidi alama zaidi ya 5. Mpaka ushinde mchezo ndio si alama moja, si ndio? Sasa hizi unajua Yanga Africa sio tuko chimbo. Tunapiga hesabu ya ilikuwa kuwaje hapa katika raundi ya kwanza mpaka matokeo yakapatikana. Vikao vya kamati tendaji umeviona?
Nimeviona vile. Siku hadi siku.
Unafikiri vinajadili? Wewe unadhani vinajadili nini vile?
Namna ya kurudi kwenye raundi ya pili.
Huku pande wa pili.
Wanataka kadi za wanachama.
Zile kadi za wanachama zile, kama timu ikichukua ubingwa msimu huu uziweka Mbeya. Sema kadi za Simba za wanachama zinapatikana Mbeya. Watu watapata riziki kwenye mabasi Mbezi pale.
Wataenda wapi?
Kwa sababu wewe angalia sisi tulivyoangalia wanachama. Tulianza na nini? Eti Ani Kibanga, eti Fiston Mayele, eti Juma Shabani, Susuda Bemba. Mnyama anakufa chuma kwanza. Mayele! Ngao ya jamii tu.
Yumo ndani.
Ngao ya jamii tu kwanza. Tumeanza na mnyama.
Afu ubingwa ukafuata.
Unasemaje?
FA ikaingia.
Bilioni 1.3. Watu wakanagana gana hela kwa sababu hata matumizi ya bilioni 1.3 alikuwa hajui atumie nini. Kwa masala kwa ajili ya nini? Sasa wewe leo unashindana na Yanga anachukua misimu minne, bado mpaka sasa hivi kwenye alama hujamfikia.
Tayari promotion ya uwanjani.
Eti umekaa na kavikati. Mimi ndio maana kama mashabiki wa Simba ndio wabingwa wanatujia wenyewe. Wameweka pesa nyingi tu wanadai kadi. Timu haijachukua ubingwa misimu minne, sio FA, sio ligi kuu. Ngao wana yani toka ngao iliyochukua mpaka sasa hivi ukishika hivi na buguchwa. Sasa ubao ule. Mcha wote shaumaliza sasa hivi. Eti anataka kadi.
Wanataka kadi za wanachama.
Kadi hizo sio mamluki kibao kina Manara Yanga wanazo huko. Mpaka sasa hivi anachotufanya Simba na Simba kina Nabii Meja wanatusakizia tu Simba mwenzenu mwenzenu.
Kadi hizo hizo. Kadi hizo hizo wanazopigania wao.
Tunamkata tulibugi pale. Ah, yule azaminiki yule.
Kwa Meja.
We. Yule anamdhamini yule.
Nani Meja?
Yule Haji. Uliza kiuliza chama. Anamjua yule. Wewe unamdhamini yule. Maneno mengi yule. Kaja cha kwanza mpaka kimbilia kwenye kadi. Kabla ya kupokea mshahara kwanza ndo kaanza kwenye kadi, kachukua kichinjio kile.
Akapata kwanza kadi.
Yule ndio ushahidi wa propaganda yule. Unajifanya mimi bado nimo. Mbona tukuoni sasa kwenye kujitoa? Ndio yule bwana. Usimwamini yule. Unamwamini yule famasiala.
Aje huyo.
Yule alisema mimi nikaenda kuongea Yanga sio kwa mwanachama. Mimi nikaenda kufanya kazi Yanga, alitoa ahadi moja hata nikisema hapa aibu na nimekosema. Kama Tamboiza yule. Alikaa mwembe Yanga pale.
Akahama.
Mimi nikaenda kule. Bwana mamangu mzazi. Kwani ndio mwaka uliisha.
Akahama.
Anabonga bendera. Watu wanamuuliza vipi, akamwambia 90% ya maneno haya tunakajua kwani uongo. Ndio ule bingwa. Bingwa propaganda ule. Sasa hivi unaambia anaizungumzia Yanga kama vile kazaliwa hapo hapo. Kasema anacheza kacheza Yanga Youth, anaja kupanga maneno kwa sababu viongozi wote Yanga kuna na Yanga kuliko mimi. Kwa hiyo nataka kuniambia yule mkurugenzi wa wanachama wa Yanga yule mzee yule, yani yule Yanga na yeye Haji Manara.
Tutaenda kuwauliza sasa.
Waache waendelee kupiga kelele kwa ajili ya kadi.
Sisi kama kawaida yetu, timu yetu ni shindani na viongozi wetu ni washindani. Tunawapushi raundi ya pili turudi kivingine tukausake ubingwa wa tano wa ligi kuu Tanzania bara. Hayo ndo malengo yetu makuu.
Sawa. Salamu zinaanzia wapi? Na mimi kila salamu leo nina swali.
Kwa wapenzi wote na mashabiki wa Finest Online tuko pamoja sana.
Tuendelee na mzigo wetu kama kawaida. Mimi nina maswali.
Maswali ya nini? Kwanza na mchungaji Kapela.
Tuanze na Ngoja kwanza, anatoka wapi?
Ngoja usiniwekee na nini? Ndio maana nakula muda wangu.
Sawa. Mchungaji Kapela Joshua
Mchungaji Kapela ni muda wangu mkubwa, nashukuru sana.
kutoka wapi?
Tuko pamoja, yuko zake mjini USA pale. Nimshukuru sana na wadau wengine wako kutoka Mbeya, Arusha, Singida, Sumbawanga ambako nakata bima, Dar es Salaam na sehemu nyingine, nasema shout out sana. Lakini Chagamba tuna ndugu yetu Ramadhani Michalazo.
Ndio.
Mungu amempa mtihani kidogo akupata shida kwenye eneo lake la kuona, make hapa tunazungumzia taa Chagamba. Yani mimi moja kati ya viungo ambavyo nauona uwepo wa Mungu ni macho.
Jicho.
Yani ukifikiria uwepo wa macho alafu ukamwona mtu ambaye haoni au haoni vizuri, hauhitaji tena kujua uungu uko sehemu gani. Kwa hiyo ndugu yetu anaumwa na kuna baadhi ya vipimo kishapata, kuna vingine bado, na unajua bana Chagamba, familia zetu hizi kila tunajua familia zetu tunazijua, support inakuwepo, lakini watu wanatamani kusupport ila nguvu inakuwa ndogo. Kwa hiyo na sisi kama wadau tunapaswa kumsaidia ndugu yetu. Kwa hiyo tunaleta kwa wadau jambo hili. Wajaribu na wao kutusupport kwenye kile ambacho wanaona kinawezekana upande wao. Watu wetu wa Marekani, wa wapi wapi, Tanzania kote, yani kote ambako Finest inafika huko na kwingine ambao hata hapa station kama kuna mtu anasikia, basi ndugu yetu huyu anaumwa na tunapaswa kumsaidia kwenye kile ambacho kina mkabili. Na yote kwa yote tumuombee dua, Mungu ampe afya njema, amrejeshe tena kwenye macho yake kuona vizuri ili aweze kufanya kazi zake za kila siku. Kwa hiyo wadau tunaleta hili kwenu, kama vile ambavyo sisi tunapambana kukimbilieni nyinyi mnavyokuwa mna jambo, na sisi hili la kwetu na la kwenu pia. Kwa hiyo ndugu yetu anaumwa. Ukisema tu mtu anaumwa kwa maisha ya Kiafrika Afrika hapa watu wanaelewa kinahitajika nini.
Watu wanaelewa.
Manake tena usio katuletea ile nini ile ya uwanjani kwa wachezaji inaitwa nini? Machela sisi stretcher, vitanda viko vingi kule ambako kaenda. Kwa hiyo wafanye jambo ili ndugu yetu aweze kupata huduma, kwa sababu Mungu ameweka uungu wake kwa madaktari, manake sababu ya daktari ndio Mungu anapitisha uponyaji wake mule mule.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Hauna la kuongeza?
Na sina jingine zaidi ya kusema watu wanatakiwa kuunga mkono wa Makonde kwa sababu mfanya vitu vikubwa kwenye nchi hii.
Wa Makonde tu.
Sasa nataka tukae baada tunaongelea Ruguru, tunaongelea Sambaa. Watu kila siku wanakuja na dawa tu, hata kusomea hajasomea. Ni